Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV, The Sound of News. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, The Sound of News. Yaliyojiri mchana leo ni kutoka huko maeneo ya Sud Kivu, sehemu za Mwenga, Uvira na Fizi. Ikumbukwe Minembwe inapatikana katikati ya Fizi, sehemu ya Mwenga na sehemu ya Uvira. Ndipo papo waasi ambao wanaunga mkono waasi wa AFC M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda, vile vile na vingine vikundi vyao ambavyo wanajiita Twirwaneho, Red Tabara. Ukikumbuka Red Tabara ni waasi ambao wametoka nchini Burundi, ambao walikuwa wakitaka kufanya mapinduzi nchini Burundi, wakakimbilia sehemu ya Kongo, wakaenda kujiunga na wanamgambo hao wa Twirwaneho. Unaona bana, hii Twirwaneho ndiyo hiyo hiyo ambayo inajiunga na AFC M23 ya bwana Corneille Nangaa na Bertrand Bisimwa, wanaungwa mkono na Rwanda. Ikumbukwe walikokuwa wanatoka huko maeneo ya Goma wakafika Bukavu, Bukavu wakaingia kwenye nyanja za milima hizo ili kwenda kujiunga na wenzie ambao wako kwenye sehemu ya Minembwe, waje kupiga Uvira, Fizi ili wateke maeneo hiyo hapo. Wazalendo hawajalala, wazalendo wako macho. Wazalendo hao ni watoto wa nchi, wanajua sehemu zote hizo. Unaona bana, wanajua sehemu zote hizo, hakuna kitu ambacho kinaweza kuwatisha hapo. Waasi hao walikuja kichwa kichwa, walikuja kichwa kichwa, walipata cha mtema kuni. Takriban wanajeshi 900 wa AFC M23 kama walirudia wengi ni 120. Kila mtu njia yake, kila mtu yani wanahadisia. Ukisikia viongozi wao wanalia, yani juu wapo wamepata cha mtema kuni. Hao ndio wazalendo, watoto wa nchi. Hao ndio wazalendo, watoto wa nchi. Basi tusikilize maneno hiyo ambaye mkuu wa wazalendo alikuwa akiongea kuhusu mapambano ambayo walipigana baada ya wiki nzima na kushika vijiji vingi sana vya maeneo hiyo. Tumsikilize.
Comment cette guerre émigre du Nord Kivu au Sud Kivu et que le Rwanda puisse dire à haute voix que les Banyamulenge courent le risque d'un génocide. Qu'il nous explique quand la guerre a commencé, est-ce qu'elle a commencé par les revendications des Banyamulenge? Nous voulons ôter cette honte, s'il vous plaît. Nous voulons ôter cette honte. Il n'y a pas de génocide programmé pour les Banyamulenge. Ça, c'est dit par le Rwanda aux Nations Unies, partout ailleurs. Mais nous, les Banyamulenge, on ne court pas un génocide. Si on court un génocide, c'est de la part du Rwanda, mais pas de la part des Burundi ou des Congolais.
Merci. C'est acté.